Habari za wakati huu watazamaji wa Temeke Yetu TV. Leo hii tena tumekutana na mzee Mshauri kwenda kulizungumzia swala lile la MC King. Kutokana na komenti nyingi watu wamekomenti, wengine wamesema aache hiyo kazi ndio inamsababisha kwamba anajiingiza katika swala la ushoga, lakini hapa tumekutana na mzee Mshauri atatuelezea zaidi kwamba na yeye ana lipi la kuongea kuhusu swala hili ambalo wanamzushia mtoto huyu. Habari za saizi ndugu yangu?
Nzuri, habari za kazi?
Ah, safi, shikamoo.
Marahaba.
Kuna sakata ambalo mtoto mdogo maarufu kama King huwa anazushiwa taarifa ambazo sio sahihi ama taarifa ambazo hatuna uhakika nazo. Kama wewe ukiwa mzee wa ushauri wa kijamii, una lipi la kuongea swala hili ambalo linatokea?
Unajua, nataka niwaambie watu na nataka niambie jamii ielewe, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi sote, wanaume na wanawake. Kwa hiyo kila mtu kamuumba na maumbile yake, wengine vilema, wengine warefu, wengine wafupi, yaani kaumba kutokana na yeye mwenyewe kwa jinsi alivyopenda yeye mwenyewe kumuumba binadamu. Kwa hiyo sisi binadamu tusichukulie, tusipuuze na wala tusibeze uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ninachowasihi watu, yule ni kijana mdogo, bado anahangaika na maisha yake, na yale ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameumbwa wanawake, wanatembea kama mabaunsa, watu wanatembea wamevimba misuli, tunasema huyu ni kuli, lakini ni mtoto wa kike. Sasa huyo unasemaje? Kuna wanawake wamevimba misuli, wanapigana ngumi, mabondia, huyo utasemaje? Kwa hiyo yule ni mtoto wa kiume, yupo vizuri, eh? Anachotakiwa yule kutokana na umri wake na talenti yake na kipaji chake alichokuwa nacho, jamii imsapoti, kwa sababu bado kijana anatafuta yule, anafanya shughuli zake za MC, anapamba kama unavyomuona. Sasa kwa nini afanye shughuli hizo nyingine zisizoeleweka? Yale ni maumbile yake. Kwa hiyo watu waache kabisa kumzushia vitu visivyoeleweka. Yule ni mtoto mdogo, wasimkatishe tamaa, wasivuruge ndoto yake.
Labda mzee, kutokana na kazi na umri ambayo aliokuwepo naye na pia anapokuwa kwenye kazi yake, yale matamshi ambayo anaongea ndio yanaleta sitomfahamu, na unalizungumzia vipi hilo?
Matamshi kama yepi?
Anatumia lugha zile ambazo watoto wa kike huwa wanatumia.
Yule ni MC. MC anakwenda kufanya kazi kulingana na kazi ile anavyoikuta. Kama kanisani, basi atazungumza mambo ya kanisani. Kama msikitini, ataongea mambo ya msikitini. Eh? Kama kwenye sherehe za mipacho, ataongea mipacho. Yesu anatafuta hela bwana, kwa sababu MC vile utakavyomwambia ndivyo atakavyofanya. Sasa unategemea yeye afanye mambo unayotaka wewe, wakati wale mabosi wake waliomuita hawajamwambia hivi. Bwana, tumekuita sisi, shughuli yetu hapa ni aina fulani, aina fulani, aina fulani. Na MC mwenyewe anakuuliza shughuli yako iko ya namna gani? Kama ya nidhamu, haina nidhamu, unatembea uchi na nini, lazima ufanye vile. Ile ni kazi, na yule mtoto ile kazi ni talent yake, ana kipaji nayo. Eh.
Labda tukiangalia kwenye mambo ya kijamii, tukiingia kidogo kwamba kwa jinsi alivyo yule yuko sahihi kujihusisha na mambo ya MC.
Ndiyo, yuko sahihi kwa sababu ni kipaji chake. Yuko sahihi MC, hata upambaji ndio kipaji chake alichomjalia Mwenyezi Mungu. Hana kazi nyingine zaidi. Unajua sasa hivi watu wanaangalia talent, sasa hivi watu wanaangalia ujuzi, una ujuzi gani? Na hivyo ni familia ilitakiwa imuongezee vitu fulani kama hii kupamba, wamnunulie vifaa vya kupambia vya kisasa, vitambaa na nini, wamwezeshe. Na huyu MC baadaye anaweza kuwa MC mzuri tu, akachukuliwa maeneo makubwa makubwa tu akafanya hii kazi. Mbona watu wengi wanafanya hizi kazi za MC? Unaona, wapo wanaume, wapo wanawake. Unaona bwana, maumbile aliyokuwa nayo sio sababu ya kukosa kazi. Kwanza hana maumbile ya hivyo, hana maumbile. Si unamwona anafanya kazi, anagonga msumari vizuri, Anafanya kazi yake vizuri, ile ni talent. Kwa hiyo watu waache kuharibu ndoto za huyu mtoto. Kwanza ni dhambi, alafu pili ni kosa kisheria.
Na unawaambia vipi wale ambayo wako mtandaoni wakikaa huwa wanajiamulia mambo ya kumchafulia huyu mtoto?
Mitandao hii, mitandao, tutumie mitandao kwa nidhamu, tutumie mitandao kwa kupeana moyo. Unaona bwana, mtu ukimwona amefanya kitu fulani, hebu msaidie, sio kwa kumpa pesa au nini, mpongeze, maana amefanya vizuri, afanye vizuri zaidi. Sasa huyu bado ni mtoto mdogo, na humu kwenye mitandao, hasa hizi simu, mnapokuwa na hizi simu, jitahidini kutumia simu kwa vitu vyenye manufaa. Lakini kuna watu wengine hizi simu, akiwa nayo simu, basi yeye kutwa mzima anaangalia vitu vya ovyo ovyo, ana comment vitu vya ovyo ovyo tu, mara anaongea hiki, mara anaongea, wakati watu kwenye simu wanapata faida kubwa. Watu wanapata elimu kwenye simu, watu wanapata kazi kwenye simu, watu wanafanya biashara kwenye simu. Lakini watu wengine wapo tu wana simu, kwa kuwa na simu aonekana na simu, mimi na simu kubwa, hajui matumizi ya simu kubwa, hajui simu ina maana gani, hajui watu wananufaika na simu. Yeye kazi yake kufuatilia maisha ya watu. Acheni mambo hayo, kufuatilia maisha ya watu.
Tumeona komenti nyingi sana zikieleza kwamba MC King achana nayo na kazi ya UMC, afanye kazi nyingine ama atafute kazi nyingine. Unafikiri kama hii ni sababu kuu ambayo inaweza MC King aifuate kwa maono yako?
Hakuna sababu kuu, hakuna sababu kuu. Wewe huwezi kuacha ujuzi wako ukaenda kufanya kazi ambayo sio talenti yako, sio ujuzi wako. Fanya kazi yenye ujuzi wako, ndipo utakapofanya kazi kwa ufanisi. Lakini kama sio kazi ya ujuzi wako, hiyo wao wanataka afanye kazi gani? Wao wanataka huyu mtoto afanye kazi gani?
Wanataka awe fundi gereji.
Fundi gereji sio taaluma yake. Unaweza kwenda kujifundisha gereji wewe kama sio ujuzi wako, kama sio taaluma yako, kama sio kipaji chako, unaweza kujifundisha gereji wewe hata miaka 6 usijue chochote. Kuna kijana mmoja ameenda kujifundisha kushona cherehani miaka 3 mpaka ametoka kwa fundi hajajua chochote.
Kwa hiyo kazi mzuri ni ile kazi ambayo wenye taaluma nayo.
Ndio. Si unaona watoto mpira wanacheza, watu wenye vipaji vya mpira, wenye kuimba wanaimba na nini. Unaona bwana, hivi ni vitu vipo duniani. Yaani ukisikiliza maneno ya watu ya dunia utaacha kufanya shughuli zako na utashindwa maisha. Lazima ushindwe kama utasikiliza. Au kuna watu hapa, watu wengine wana muziki wakubwa, wengine wana vipawa vikubwa, wanavuma na nini. Watu wenyewe wanajaribu kuwadhoofisha. Yaani mtu anadhoofisha kabisa, anamzulia mtu kitu fulani na kumtia aibu. Lakini mimi nawashauri watu waache, yaani wakisikia kitu chochote yeye afanye. Siri ya maisha ya binadamu iko kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anajua hatima yako wewe. Wewe hata ukirudishwa nyuma, mtu akakwambia hiki, kama unajua kitu fulani unaweza fanya.
Mwisho huwa tunamalizia na kusema kwamba kama ilivyokuwa taaluma yako mzee wa ushauri, una lipi la kuwashauri vijana ambao wanapitia changamoto kama hii, kama alivyokuwa MC King, kwa changamoto ambazo anakutana nazo kwa sasa? Je, kijana mwingine na tofauti tofauti, una ushauri upi?
Kwanza namshauri MC King, nimemwangalia vizuri sana tena kwa makini, nimeona pamoja na hivi vitu viwili alivyonavyo ana vitu vingine. Kwa hiyo namshauri asisikilize maneno ya watu, mitandao na vitu vingine, asisikilize kabisa. Namshauri MC King apige kazi na aongeze zaidi, yaani pale alipokuwa napo ajitahidi kuongeza zaidi, ikiwezekana awafate hata wapambaji wale wakubwa wamwelekeze vizuri, au aende akasome zaidi. Sasa hivi kazi, pamoja kwamba una talent, kazi inatakiwa uende ukaflash ukasome. Kwa hiyo namshauri hata mama yake mzazi, kijana ameshaonyesha kipaji chake, ampeleke akasome ili baadaye aweze kuwa juu zaidi. Unaona bwana, hicho kitu ndicho ninachopenda kumshauri, asivunjike moyo, na watu wa mitandaoni waache kumfuatilia huyu mtoto. Unapozungumza mtu fulani shoga, kuwa na uthibitisho. Sasa hivi masimu yapo, mitandao ipo, nenda mfuatilie mtoto, kapige picha, labda anapigwa busu au anafanya nini, anafanya nini, piga picha alafu tuletee mtandaoni sisi tuone kwamba tutajua namna ya kumrekebisha huyu mtoto. Lakini jinsia tu, Mbona hao wanaotembea kuna matomboi, kuna nani, mbona msemi? Sasa hivi watu sisi binadamu tuna matatizo mengi. Watoto wa kike humu wanavaa suruali za wanaume, mapensi, mabukuta na nini, anatembea Kariakoo, hazomei wala nini. Lakini leo hapa mtoto wa kiume tu avae kitu kinachofanana na kijola, afike tu barabarani, wewe, hilo ni tatizo. Unaona bwana, hilo ni tatizo. Kwa hiyo wamuache mtoto afanye shughuli zake, aendeleze kipaji chake, waache kabisa, wafuate mambo yao. Kama kweli huyo wanamuona ni shoga, basi watuletee uthibitisho, wawe na picha, mtoto anamuona kabisa anageuzwa huku, anafanya hivi, tutajua. Lakini mambo ya kimbea mbea, acheni hizo.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante.
Ah.
Temeke Yetu TV Online.